Kizungu tena na mimi na Jonjo tulipanda na mahindi choma kwa matatu. Let me tell you, Maina.
Mlipanda na mahindi choma?
The eyes tuliangaliwa kwa hiyo matatu.
Wala hiyo senti.
Kwa group yetu.
Unaangalia kwa nini?
Si wanatuangalia zile za what the hell?
Haijakaa msitu kwa wipe.
Then tupata na Fana amekaa next to us. Fari, hata wewe. Namwambia, hey.
Hey.
Hey, I'm like, today with Jonito I can do what I want. She won't tell me.
Last time kitoka?
Ile day ukaenda kwa mayai, tukaenda kwa mahindi choma.
So kibaye kwa mama yae.
All right, all right.
Fari aliona mahindi, Fari aliona mahindi choma.
Ulidishi mahindi choma bigi. You should have seen the eyes in the matatu, I swear to God.
Anyway, tuanze.
What's good? What's poppin'?
Wagwan.
What's up?
Sasa hivi niite tu Zoza 30K. Juu ile chorus naimba
Aki, by the way.
Zoza at 30.
hapa. Yes.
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 Do you guys think we'll still wait, do you guys think we'll still be podding at 30?
Ay, mnilipe.
That yeah.
Yes. Ay, it's just how many years are to come?
Saizo ndo tutakuwa kama Jeff Koinange bro ako 50.
6.
Ati Sonia anasema sasa itakuwa how many years? Bro, you know how many years you're approaching to 30. Stop wasting our
It's
Tuko hivi tu.
time.
like 6 years.
Hadi mdomo imeshake juu ya uongo.
Sita. Hiyo ni GLM.
Divide by 3.
Ni maana GLM wale.
But age is just but a number.
Yeah.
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 But wrinkles are a real thing.
It's a fucking colonization in your
In your
Your fucking
mind.
mindset.
minds. Exactly.
Sawa tu.
I've been 24 for so long. Oh my God.
Yeah. Wow.
I'm like, even me, I'm like, eh.
Right?
Yeah, my skin is still glowing. I'm still young and petite.
Come on.
I'm like, I can't go beyond 24.
Clack it, girl.
Ni economy imetukondesha.
Clack it.
Haters wanacheka, hata mimi nashangaa haters wanacheka.
Haters hawana nywele.
But me
It's the evilness, Soni. I'm telling you, people who bald early are evil.
Yo. Yo.
Speaking of haters, guy, niliambiwa meno zangu zinapiga social distance.
Uh-huh. Kwa comments za ile challenge.
Bro. Guy, kuna mwingine kitambo kuna mwingine wa.
So ziko COVID. Okay, amese, okay, ama ina maana.
Tuko 2020.
Usipush, usipush.
Tuko 2020.
Yeah, but kwa 24.
Acha ikuwe tu hivyo. Kuna mwingine alisema ati nikikula waru natoka chipo.
But back in the...
Hata sisi wenyewe hatujai kubanta hivyo.
Damn. By them mnani kuku kunje.
That's crazy.
God damn it.
Wewe, wacha mimi niongee hivi, mwenye yangu isikujie.
Hey, I need a dentist who'll do this for me. I need veneers, man.
Yeah.
Veneers are fucking expensive.
Everybody who is affected by it should sponsor you.
Thank you. Yes, please. Sponsor, girl.
Like give us a solution.
I just need veneers. Veneers are like 300,000.
Hata braces.
Peke tu.
Achana nazo.
Hata wewe.
Staki braces, nataka veneers.
Why?
Z.
Juu unajua ukifika miaka 60 hizo veneers zitakuwa zinakusumbua.
Sasa nataka na braces hadi nikiwe 60.
Hapana, see after like 6 months ama 1 year you're done.
Hapana, hadi correction.
Sasa nika nafanya hivi.
But you see, Diana said.
It depends.
Unajua TikTok ya Diana B? You have to be chronically online.
Ita depend na mashida zenye maybe dentist atajua.
Speaking about, Sania amesema speaking about haters. Juzi kumekuwa na blackout. Ni jana. Today was on Thursday.
Biggest haters to ever live.
I thought tunaibiwa kura. Kumbe tuko 2026. Mimi nishaanza voters card yangu
Ay.
Check it.
niko ready.
Kuna kitu imesonga.
Ni mic testing.
Ni sisi tu.
Unaona ile mic testing, mic testing.
Oh no, ni preparations.
Mbona JKIA stima izimike na hakuna backup generators?
It's been happening.
2026.
Ilianza ile time ya Adani.
So what was passing?
Ile time ya Adani.
Mbona hosi hakuna backup generator?
So what was passing there? What was happening in the country?
Okay, si wangezima JKIA yetu. Sisi watu tuko Juja.
I'm thinking, either kuna kitu imepitishwa,
Unatuulizia nini?
Hadi Garissa.
As in,
either kuna kitu imepitishwa, ama kuna kitu inapitishwa, ama wanadai kutufanya hivyo election time.
there's something fishy going on. Absolutely.
And speaking about the pastor bill that you cannot, they don't want to stream live.
Absolutely.
Yeah, there's a proposed bill where they
Yeah.
Yeah.
want to not live stream the elections.
Yeah, we will be on TikTok live. Tap, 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 tap. Tutahesabu na nyinyi by the way.
But imefika hiyo point.
But the government mna bo. Guy, mna bo.
Alafu, the day we are recording, okay, apparently tuta post next week, but the day we are recording, the president ana address the
Mna bo.
Anataka kutu address.
nation.
Ana address.
Oh, 7 p.m.
So wase wamesema si KPLC wafanye pia ile kitu.
7 p.m. It's time, KPLC.
I know
Shine.
Show off.
itakuwa isha happen, but yeah.
Shine.
Show off.
Shine.
Maintain that consistency.
Yes.
Mtu tu aende afanye tu.
Again.
Alafu, oh yeah, nimekumbuka tena. Immediately after stima zimepotea, your deputy president amepost akiwa State House Twitter. Mushanga hata kama uko na media team ya ufala, I know maybe si wewe ndo una post hizi stuff.
Kuma anatolewa very soon.
Huyu mwenye
On a break up.
Ashatolewa.
si ashatolewa, duty zake zote zimetolewa. But nikuulize, kuna power blackout.
Oi. Alikuwa nadhani.
Alafu after hapo unaposta tukiwa State House kukiwa na lights.
Like, what is wrong with your PR team?
Exactly. As in, wanakusabotage on purpose ama
Like, are you guys not media trained? Sometimes I think about it. Is it on purpose? Ama are you guys that clueless?
let me show you.
I believe so.
Or is it a millennial handling their accounts?
It has
Because millennials don't know what's going on. Put a Gen Z there. Like somebody who put a Gen Z kwa page ya Marie Stopes. You're overworking.
overworking.
You're overworking.
Like, I love it.
You are funny as fuck.
But what the hell though?
Ile post ya jana was there.
As in, mko na pesa yote na huwezi afford a
Swipe hizo.
PR.
proper PR team.
Swipe the pictures.
If Sandwich Podcast has a PR manager, who are you not to have one?
Whomst? Whomst are you?
Hey, na
Na we ni depa.
Even my
Ikulu inakaa smart.
Quiver.
At least unajua boma iko shaken.
Quiver.
Quiver State House.
So na imagine for a blackout, the whole of the country
And then you're posting that, and then Aden Duale had the audacity to
As in, it's ata wacha, it's so funny that wako na easy lights zote na hosi hazina.
imagine somebody died.
Someone died.
Actually, not some, like, let me read the, to not just talk.
in Garissa, yeah?
There's a post that was shown somewhere.
So ukiresearch in Garissa pia kuga na stima.
Shame on you guys, man. Shame on you.
Hey, I see you.
The level, is it level 5? Let me not.
Hey, I see you.
The level
Hey.
Level 5 inakosaje backup generator?
5.
Make it fucking make sense, maze. And this other CS.
Every
Kazi ni kurusha rusha tu kumdomo.
Manono,
Anaita watu mafisi.
Na hakuna kazi unafanya. Utakuwa fisi moja na kupeleka kwa park.
I'm wondering who should we hold accountable for all this at this point?
The government.
It's a CS.
This government is just messed up.
See, ndo CS for health.
Bro, like, what do you mean?
Me everything.
People watched, nurses were watching machines go down, and you know some people are being supported by those machines.
There's nothing you can do, bro.
So ni hivo, mwendo wako umeisha.
Yeah.
Hata end month ijafika. Can you imagine dying on a fucking, let's say for example, stima imepotea on a Monday. On a Monday. You are dying on a Monday because of what you fought that week. So you could have died on Sunday. Kill me on a Sunday then, so that I don't start the week.
Ukwe Yesu.
How am I starting the week and then you're killing me?
What?
The week starts on Sunday.
Yeah.
Kill me on Monday. I don't even know what I'm saying. I'm just mad.
What?
Kill me on Saturday.
I'm mad at everything.
Don't kill though.
Yeah.
Don't kill. Don't kill.
I'm just like,
But it is crazy though. As
But
mnatupangia hivi elections.
in a whole country tulikuwa tunaambiwa will end up as Singapore.
sipendi.
This is the Singapore.
How? We don't even have electricity.
Are you mad? Me, this government is just crazy.
It's giving Nigeria.
Everyone in the government is fucking mad.
Soweto bwana.
Ai.
Pia kuna mademo aliteta. Yeah, they aren't charged their roast toys.
Oh, so action haiku
Oh no.
They were deeply
happen.
Walidedi?
affected.
Piao. Ama?
Yeah, they died of kutu.
Oh, hawakujinyonga.
Inaitwaje? Mlua, kuna jina Mlua alikuwa anatumia.
Mipusi ama ni mifida.
Me.
Mipusi. Mipusi was numb, yeah?
Speaking of, oh my God.
And I told you guys, I never liked that guy. You remember that day I told Mama to mute it?
True, true.
I saw his behaviors.
But he's a good guy.
Ah, please, don't even start.
To whom?
I don't know.
To
Venye
Don't.
that high schooler.
nimeinteract na yeye.
Mi hata sitaki I would never even want to interact with him.
Tumeinteract na yeye ball. For real?
Kuna watu wengi sana huku nje ni enablers na ni marafiki zao na wananyamazia vitu mingi msee amefanya.
Okay, basi sijui vitu mingi.
Sana, by the way, honestly.
Vitu mingi ni, why would you call somebody that?
Pussy yo.
Me pussy, me feeder.
Why is it exciting to the men? Because I'm so irritated by it.
Si hivyo, hatujui mi hiyo lingo by then nimeijua. As in, it's just funny. It's just a funny lingo.
It's just funny, honestly, because what the unaitwa mipusi na unasema yes.
Yeah. Kwani utumie lingo kaa hiyo?
But oh, alikuwa anaita, anamtext, "Hi me pussy."
Me pussy, hello me pussy.
Like hiyo ndo lingo yenu. Unaona kaa lingo yako na msee wako iko
Mi naweza waambia
Different.
outside.
bottom ni ushamba.
Si heri mipusi kuliko kinembe.
Hata unaona wewe mwenyewe umeisema ikakataa. Ni ushamba tu.
Yeah. Tikinembe.
Oh, Mungu Baba. Ah.
Personally, kama una take care of by somebody else who's going out of the way take care of you every day, have some respect.
But turudi kwa blackout.
That's the least you can do.
That's the least.
It was just a by the way.
It's the least you can do.
Kama to country, have some respect of our taxes.
Because yeah. Hey.
Have some respect for the people who fucking elected you. What is wrong with you?
Some people here almost paid taxes. Hata tuwezi sema figure juu mtajua tuko na mambo inaendelea hapa.
By them na kwa meni bo mimi.
But as business owners, and I saw a very recent video of Sisinei who complained about creatives and not being
It's effed up.
Yeah.
paid. Pay creatives. You have a million expectations and you don't pay creatives.
I'm getting mad and I'm going to say it. I am not going to name names.
Wait for how many days?
I'm not going to say any brand. But come on. You don't wait for a day for the content to come out. You guys are mad about it. But then when it comes to paying the person who is making ends meet and paying 100 videographers to make your deal work, you start giving them excuses.
Payments. And I feel like people actually normalize this shit.
We have. We are being comfortable about.
People did normalize.
That's
Alafu
Yeah.
why they're taking advantage of us.
the fucked up shit about this stuff ni before your stuff ikuwe approved.
And make this a real.
For real, for real.
Ume spend maybe 15K kumake hiyo reel.
Yes.
Then unatuma inakosa kuapproviwa.
Unaambiwa redo it.
Redo it. That's another 15K. Hiyo unaweza kuwa umetumia maybe kitu kama 50 ama 30K because kuna wase unahitaji kulipa nini nini, like there's so many things, editors and everything, blah blah blah, props.
Yeah.
Unaangalia unapata umetumia, yeah, umetumia kitu kama 30K ama 40K for a 1 minute reel, alafu
Outfit. You want to pay me the next 6 months?
payday inakuja after 3 months, 90 days, inakonga 90 days after 3 months.
6 months. If they don't extend it, that is.
Yes,
That, and they usually, and most of them do extend it.
Because they do. Yeah.
And then they start stories za jaba.
actually yeah.
Oh, hong, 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 me, hong, hong, financial, hong, hong.
Let's wait for the whole team to send deliverables.
We do not care.
We're waiting for a whole team of 30 people to send deliverables, and you approached me as a one-man person. Are we being serious, guys?
Alafu pia kuna hiyo situation ya everyone to send their invoice, sales invoice. So unaweza kuwa ulituma Monday, walituma Tuesday, sasa huu mwingine bado hajatuma, so lazima zote zitume kwanza pamoja ndio zote zipelekwe pamoja.
Mwingine ametuma Sunday. Zikompiliwe. So I like genuinely speaking, sawa. Tunalipa rent. Tuseme tunaishi nje, tunalipa rent, si ndio? Na si ati kila mtu ako kwa mzazi. So am I depending on that same money to pay my rent, or should I plan myself ahead before I get approached by a brand?
Utaishi tu bila mlango.
What should I do? How am I supposed to maneuver in this day-to-day life case point?
Utaishi tu bila mlango hadi
Sina a sustainable 9 to 5. Na we pia kama a 9 to 5 person, you take your own time out of your work days
It's crazy. Yeah,
To go and shoot.
to do the work.
it's crazy.
I don't think people talk about it enough.
That's the 9 to 5 is funding the creativity in this thing, but still,
Yes, to balance.
I have a question for these guys, like genuinely, because I would want this to be a serious real.
balance, no. No balance.
The way we are seated here, we have a team behind it.
Yeah.
Yes.
We have people to pay.
Absolutely.
Yeah.
Tuko na cameraman wa kulipa bwana. Tuko na equipments hapa.
Absolutely.
Yes.
Absolutely.
Tuko na studio money kulipa.
Absolutely.
So what am I supposed to tell the people who expect me to give them money? Crickets? Oh, all of a sudden there's crickets.
Crazy.
We are waiting for you to answer. Juu ninyi mnabeba ufala.
I'm to sip drink, by the way. Like, genuinely.
Hey, by the way, sip drinks. Sips water. Juu Muratina nimeacha kwa matatu.
I am not supposed to sit down and depend on you. Yet, if I
Pia watu wa BTS wana skip. Okay.
mess 30 minutes of not sending my deliverables, ilikuwa inafaa kutumwa 9 p.m. Ile message nitatumiwa na kwa attitude nitapatiwa.
How unprofessional you are.
Yeah. No, they, you
And the way,
How
know, no, you know what they do?
even them, they're unprofessional.
You know what they do?
exactly
They might pay you less. They counter you with that.
Yes.
Because you've signed the contract. Now usha sign, you're supposed to deliver this stuff at a particular time and everything.
Yes.
goes back to the government. Kwani hakuna laws za hizi vitu kusema tu ukweli?
Laws zao ni kutumumunyeko pesa.
But unajua before
Ni kutubumunyeko tu.
upresident waingie,
Prezo wa nani?
prezo wa nchi
Ai, wa nchi gani?
Ai, wao wenye waliovotia.
wenye walimvotia ingie, yeye ndo alileta hizi stuff zote.
Na ninyi baadhi nyinyi mtumie akili next year.
Wewe back hakuanga na hizi stuff zote.
There were no laws. There were not.
There was no following up with the KRA, bro. Venye sahi KRA ni crazy.
Where?
There's no follow up with KRA. Ilikuwa tu ni M-Pesa ama account inatumwa hapo, just wired.
Exactly.
Sahii ni kunoma, sahii ni kunoma. Lazima ukuwe ready kuwa na ETR, lazima uonyeshe an expenditure juu ya sales invoice zenye ume raise. You have to show you have spent money for everything to balance.
Yep. And it has to balance.
Yes.
I saw this nini, this TikTok.
Hey!
Some madam was talking about how ati right now KRA is going to tax the money that is in the bank that is just stagnant. Like okay, if you have a business and you put your money in the bank, ukishatoa profits, alafu saa kuna pesa tu inakaa tu kwa bank, wanachukua 60%.
Crazy. Yeah.
What is that?
Wait, wait, wait. Ati what?
What? 60.
60.
And I wait, what?
Waiting be this.
No, that wewe.
Hey, check it. Pause.
Hata kama, hata
60% of your savings.
See, yes, exactly.
It's your savings, yeah.
You're not supposed to have any money in the bank stagnant.
The bank account. So okay, the easiest way to ni utupe do kwa money market or
Yeah.
Rusha kwa mattress, lalia at this
sacco. Ama sacco.
Cash.
particular point, because what the hell? What is even that?
And since tume
Ushaza ushalipa tax yako, mind you.
Ushatoa tax yako, ushalipa kila kitu.
But banks wakiallow, unajua banks wakiallow kitu kaa hiyo, hawatapata funds za kutumia, za kupeana loans.
Exactly. So I don't understand how it's going to work.
So it will hurt the bank.
It doesn't even make sense, logic.
Logically it won't work.
Yeah.
It doesn't.
Yeah, logically it won't work.
I need to calculate. Why are you taking 60% of the money I worked for?
Yeah, because banks use the savings from the clients to give out loans.
Yeah. No,
Ati if you can't explain, ati
Na banks wenyewe wameloan pia gava.
na explain pesa yangu.
So technically, oh madam, okay.
I was also seeing something about SACCOs and
Yeah, they want to ask funds from Sacco, walikataa.
Oh, but they ilikataa, walikataa.
ilikataa.
Ilikataliwa, yeah.
Another thing, since tuko kwa area finance and everything, former
Leo tumejam.
Ah, me.
CEO CBK alikuwa sijui in Sweden ama wapi in Europe. He was talking about how the president ako so hands on everything. He wants to control each and every corporation, each and every parastatal.
Every coin.
Ndio maana kumekuwa na such a, inaitwaje, such a dip in the economy, 'cause huwezi kuwa unataka control kila kitu.
Yeah.
Uzuri anaisemea nje ya Kenya. He was talking to those ones.
Those ones.
So it's hard for you to invest in Kenya because economy is doing so badly, because there's that one person who wants to know where every shilling is going to and whether it's coming
Is going.
You have to be accounted for everything.
back as a profit.
And he has to go back to his pocket.
Yes.
So
And pia alikuwanga ameji nominate ku, okay, sijui, acha ni lack of a better word,
I'm a denominate. Gaslight me.
Amejinominate.
lack of a better word, alikuwa amejinominate kuchukua De La Rue.
Hey!
Si ilikuwa imefika point De La Rue weren't like printing and everything, ilikuwa imepewa to a German company, so De La Rue imerudi.
Oh, yeah. Ilifungwa. Yeah.
So before irudi ni kama alikuwa amejinominate, sijui kuwa na shares hapo. Sahii mwenye amepewa role, you know Michael Joseph, former Safaricom CEO, just before Bob Collymore.
I could. Oh, yeah.
Yeah, ndo nimechikia amepewa role fulani, a huge, huge role. So I don't know venye is to happen,
He needs to go back to Safaricom and the CEO atoke aende home.
but I have an issue. I have an issue with everything. De La Rue imerudi one year before elections.
Yeah.
So that might mean printing of money inaweza kuwa heavy, inaweza anza kuflow hivi.
Yeah.
Will be Zimbabwe.
Unajua, was it 1994 or 1995, the introduction of the 500 notes?
Mungu baba yao.
Hakuwanga na 500 note before, so Moi had to print 500 notes to give out. Unaona hizi za elections, time ya campaign venye wasee hupeana handouts. So that was where the 500 note will come up to just before the 1994 elections. Nilikuwa inaitwa Jirongo, because Jirongo was part of the YK92, where your president right now was still a member.
Sasa watatengeza 10K ama?
So apparently Jirongo was killed,
Please, please don't. Oh,
was allegedly killed by who knows, tunaweza kujua.
Akila.
I'm like, I'm here.
Yeah.
I'm like, right now the economy is doing terribly.
So
Terribly.
Businesses are closing.
imagine De La Rue sasa ikiprint sasa do, unajua ikiprint do, it's done, tutakuwa
People are struggling.
Ni hivyo.
Zimbabwe.
So are we supposed to actually, tunafaa
Kutakuwa na inflation ingine hapo
Yeah.
kuzaa hii maisha kweli ama tujichunge tu sisi peke yetu?
wazimu.
Parents need to chill.
Aku unazaa.
Parents need to chill and asking about wajukuu basi. Tuko na majukumu ya kutujilea. Hatuna wa kuwapatia haki. Tunaweza leta mtoto ateseke huku for nothing.
Hata ukiitwa jili huwezi jilea.
Oh. Ui.
Utaenda home.
Oh my God.
Ah, lazima nimefikiria
Hey.
But it's crazy.
hiyo ni nini kali.
It's
Right now, I'm like, where are we headed to?
Yeah, it's crazy.
I don't know.
Yeah.
We are just heading somewhere, but we
But
And then
don't know where.
ni poa what you are communicating right now, like wase wajue.
people,
Unajua pia wase wengi hizi vitu zinawapita.
Use your brain 2027.
unapata wase wamepatia,
And don't die.
Please.
We need your vote.
Yes.
Kindly don't die.
panda footbridge.
But tafadhali,
Kindly don't die.
Hai.
pandeni footbridge.
Enda speed ya 60.
Tafadhali.
Yes, we need you next year.
We dearly
Hey.
Hey.
Desperately.
need you.
Kwa sasa nafikiria, by the way, siwadanganyi, stima ilipotea hivi nikafikiria vote yangu, kura yangu bado iko mahali kwa sawa.
Yes.
I was about to take my card and remember my post. I'm like, bro, it's not even 2027 yet, but I'm already shaking in my boots.
Usha, imagine.
Because I know that's what they'll do to us.
So imagine the Another thing, sijui nikaa
Or even worse.
So nikifungua biashara ya kuuza ama niuze nini?
ni kukua Twitter sana.
Si niuze?
Hata hiyo market iko inflated.
Ah, they want to monitor us selling our own coochies.
Poleni sana,
I know they'll be shaving your coochie, man.
poleni sana. Niko Twitter, niko deep in the trenches ya Twitter. Ndo maana nashinda nikivent vent.
Go on.
Nakumbuka tu kitu
Kila
It's a safe
ingine.
mtu, all right.
space.
So imagine another thing, the president aliopen borders Somalia ya kupeana IDs ama hizi mastaff. Acha tuseme tu.
Oi, oi.
Si unajua ameopen the borders, so vitu zilikuwa zina like hakuna restrictions mob like the previous regime and everything.
Eh.
Si tulikuwa tuna that side, this CS wa health alikuwa anasema ni poa, sijui tumecollaborate na hii president amekubali wa Somali wakae vizuri and everything. Ni last week ama earlier this week, elite officers from the KDF ama yeah, from the KDF wali dedi, waliatakiwa
How? If that is not planned.
from the other side, from our neighboring community.
What, wait.
Yeah, they died. So ameanza kuingia apparently.
Guy.
Yeah.
So this was planned.
Abdul kavuka boda, Fatima kavuka boda,
This is planned. That's an easy entry.
So I don't know.
If you eliminate some people, it's easy for you to.
Kavuka boda.
Yeah.
So unataka kusema 2027 tusipovaa sisi sote Meta glasses. We might not even know when we are going home.
Sasa
How we will to kesheni tu kam nini place ya kupiga kura.
ujui kama ujui sasa kama wameamua kuwa au officers wa Kenya, so wangapi wameingia wenye wako huku ndani ama within?
What about us? Yes.
Sahii I'm not advocating for everything, for anything, ati for everything, for anything, but slowly by slowly Eastleigh side inaweza kuwa like its own state as per what we've been seeing.
No, I've been seeing the signs.
Yes, the apartments, there are so many, many apartments.
Wawa wakujiwi na counterfeit.
Yeah,
Mi sina beef na the religion at all.
it's a Kenyan Minnesota.
Hey, cheese.
Niko na beef na why unakuja Kenya kufanya kazi gani? So ukae kwenu tuelektiane, alafu ukuje.
Huko kwetu sikuli vizuri. Huko kwetu sikuli vizuri. Mbona nisikuja hapa?
Issue ni hiyo, kuna hiyo leverage ya cooperate Kenya na maybe umeingia juu ya hiyo stuff ya two term.
Sasa tutaki operation. I know, I know,
Yeah.
Hey, mmekuwa serious.
I know, I know. This nigga is such an enabler and enabling the
We.
Like no, ndo maana nimesema tukiendelea hivi anything political naanza kukumbuka vitu zenye nimeona Twitter past 2 weeks.
wrong things. Everything wrong.
Acha ama tupatie mambo ya politics break ni waingize kwa mambo ya marriage.
But
Because pia ni political.
Sasa
Ai, kila mtu amesip drink.
pana. How was your week? Okay, how was your week?
No, before
No.
I have something really nice to say.
Acha sasa to break. Okay.
So there's a woman who remarried after the first husband was arrested over wedding loans.
Hiyo ni kesi kubwa. Aya, hiyo ni kesi kubwa. Hiyo tuta
There's a woman who remarried another man after the husband was arrested over wedding loans.
Hey. So imagine
Alichukua loan na ekewe. Yeye ndio ni fala.
Sasa,
Hata mimi naweza kuacha, hiyo ni ufala.
ufala.
hey, kwa nini
Unachukua loan weke wedding kwa wewe mshenzi
But
nikuulize no.
nini?
unajua, acha niongee. Acha niongee.
Ongea. I mean, niko ready.
Inakuanga dream ya every girl to have a dream wedding, a fairy tale, yes,
A dream, a fairy tale.
Kama una pesa sote nayo.
A Cinderella wedding, nini nini. Maybe mlianza na mchango, marafiki wenu wakakataa kuchanga.
Ai, sasa mchanga wedding.
Unachanga ndoa.
Angalia hiyo side. Mimi jiweke kwa hiyo position, ndo mse achukue loan, ndo mse maybe
Asiwezi sotoshea kwa hiyo
So
achukue loan.
position.
nichange wedding, nichange matanga, nichange baby shower, nichange school fees,
Uchange,
Matanga maybe wewe ndo
nikuchange ukienda majuu.
ujichangie wewe.
matanga maybe wewe ndo utakuwa umeenda, so atakuchangia. Okay, pause.
Ah, lakini nitakuwa nimeappoint. Kuna mtu nita-appoint.
But pause. Pause.
So ni lazima I make a
Kuchanga.
Utakuwa hapo aya, aya, aya.
speech in my burial.
But
And wedding.
Na uniache anytime soon.
najiweka kwa hiyo position. This is an old couple, sawa? Si ati ni wazee, hiyo picha wanakaa wazee.
People pleasing mwache. Mwache people pleasing.
So technically before ende huo mwanaume before ende hiyo loan lazima alianzia na kamchango mahali ka committee.
Na mahari.
Ama labda pia ruracio ilimdent.
Si unaona?
Labda ilimdent ruracio.
So you want to marry that man who is dated in a ruracio?
Unajua ruracio venye zinakuwa na expectations from your uncles and your fathers and grandpas and everything.
Yeah, that's traditional, yes.
Kia huyu.
Yes, sasa imagine amechukua hiyo dent ya huko. By the time anaenda kumaliza kulipa, babe tufanye wedding, akiwa lai babe, oh, kuna pressure nini nini, hey, hey, blah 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 blah.
Pressure achia, pressure kuka.
Huo ni wewe, huo ni wewe saa hii.
Ala.
Pia mimi.
Tunaangalia huo mdem.
Oh, mdem.
Oh, okay, yeye anaongelelea on the
Okay.
Oh.
Mi naangalia huyo mdem, semi nyinyi, naangalia hao.
anaongelelea hawa. Ndo to brief.
Lakini unajua, acha nikwambie.
So imagine, cheki, cheki, cheki.
Acha land.
Acha ni land. Ashachukua loan ya ruracio na mahari.
Sawa, alafu nibonge.
Pia mimi niko ready.
Ameambiwa atoe mang'ombe sijui ngapi. Alafu akapigishwa chenga funga, akachagua mdem mwenye hafai kuchagua, akapigwa fine. So unajua hizo stuff za watu kuweka kwa shuka and everything.
Jonito. Akachagua wrong, akaekwa 10K debt.
Aka fine, aya kufika late pia labda. Unajua hizi stuff zenye zinakuanga.
Kufunguliwa gate deni.
Yes. Aya, so imagine maybe asha accumulate hiyo deni after maybe 2 years amemaliza, ama maybe hata hajamaliza, ameshapewa pressure ya wedding. Wedding anachukua loan tena ingine juu maybe anataka kusatisfy the lady of his dreams.
I think nimekusikia ya kutosha. Please just hold there.
Tumefika kwa wedding sasa.
Staki hata, don't continue. You are making me mad. Let's go here. Let's speak factual things. Tuko 20.
Kenya naongea ni factual.
Hiyo yako achana nayo, ni mambo ya millennial.
Kwani hao ni wazee? Oh, okay, hao ni wazee.
Kama hivyo ndo mnafikiria msioane, mtajawa jinga huku.
Aya. Choke. Thank you, Sony.
But hao ni wazee. Mi najieka kwa position yao wazee.
Thank you. Aya, sasa tumetoka kukusikia.
Sisi toshe kwa hiyo position.
Tumetoka kukusikia hiyo position yako ya wazee. Acha mimi niongee as a younging.
Hey.
Right now, a wedding is about two people. It's between two people.
Of course. Yes.
Sawa?
All of a sudden 1 million.
Yes.
Let me tell you something, Jonito. People have ended up in so many debts because they want to please their mom's friends, their uncles, their dad's side.
Fact.
Because of the mom's do what side?
Kwanza the dad side.
Excuse me.
To.
You will not please everybody. Every day when you're looking for that rent, every day ukilala njaa, every day when you're struggling, nobody is there to help you.
Yes.
You're struggling alone with your partner.
Basi alikula
Yes.
You're building alone.
basmati kwa wedding yako.
So unangoja ukule mchele moja moja kwa harusi yangu nikufurahishe mamangu anataka kuleta watu 50, 60 awakusaidia kulipa school fees na yeye peke yake.
Naam. Naam. Naam.
You cannot convince me that these rituals of people pleasing, it will not take you anywhere.
Preach, girl. Come on.
Ah, but Fari, you have...
I would rather, I let you land.
Okay.
I would rather have a wedding of 50 people.
I didn't land, but
I'm sorry. I would rather have a wedding at a court and have a gathering of 50 or 20 people who I strongly believe have an impact in my life.
Absolutely.
Yeah.
Absolutely. If anything goes wrong, they'll be there for you.
I know they have my back. But having a mchango for a wedding, bro, is diabolical.
Absolutely. Right?
Ah, yeah.
Die a fucking bolical.
Sitting here to have a loan for a wedding is diabolical.
Die a fucking bolical.
Because before you guys get married, you have to know where the two of you are in life.
Of course.
Absolutely.
Mi najua kwenye mimi na chali yangu tuko in life. Ati tunaamua sahi kumarry, mi siendi kuweka watu 1000 and what, what, what.
Yeah.
Oh.
I just put a couple of people in the court to approve
Watu 10
Ah.
my things.
hivi.
I would rather take that million and travel to Monaco, travel to sijui where, travel to
Absolutely.
Aya.
where and where and where and where.
Come on. Well, Monaco 1 million ya Kenya ni
I'm not people pleasing. I'm sorry.
Sijakata.
mia.
My mom does not need to have 6 people in the wedding. Did she get married during her time? Did she get a push gift?
Yes. Yes.
Did she get offered anything?
No.
You see?
I don't know.
I'm sorry. No, it's not about you. It's about me.
Sasa Fari, kuna mafamilia zingine.
Clock it.
I didn't even sweat.
No, kuna mafamilia zingine Fari.
Where is the clock?
Fari, kuna mafamilia zingine.
Clock it.
As a dad, this is my firstborn daughter. Nimemsomesha hadi masters, amefanya hadi PhD. Hatuwezi fanya wedding ati ya watu 20.
True, true.
You know.
Okay, true.
Nimeinvest hapa mita kama 10 na
Si usomeshe watoto wote.
wewe ni firstborn daughter, so siwezi kuwa nimetumia mita 10 hapa ati unifanyie wedding ya Tony.
Ni sawa, ni ukweli.
Hey, this is my... Alafu unajua father's love to the girl inakuanga strong sana. So
Kwani babangu aliachwa?
Mimi ni auntie yangu atanegotiate hiyo mahari.
amekuwa sikia, sikia, sikia.
Babangu aliachwa wapi?
Oi, pause. No, no maana nimesema firstborn daughter. Aya. First, let's stick to the firstborn daughters.
Hadi nimemiss Vlad.
So
Leave Farian Muthoni aside.
unapiga hesabu unaona venye ameinvest in everything nini, mkiwa mtoi venye umewatch hizo mamovie za Cinderella za everything, amekubuy hizo dresses. Furaha ya mzazi ni huyu mtoi kenye amekuwa akiniambia akiwa mdogo akigrow up ikuwe fulfilled.
Iko fulfilled.
Alafu nipeleke ati kwa Tony. Jaba. Mi nataka mtoi wangu apate wedding ingine safi, kama uwezani na yeye.
But swali moja ni, is it
Sasa hiyo ndio pressure. Sasa unaona amepewa condition, kama uwezani na yeye ishia,
No, kuna conditions.
no, I get it, I get it.
atapata msee mwenye but sasa unaona atapull the standards.
Ata uphold the standards.
Even ndio hiyo ndio honga issue. Na uni fadhi umdem.
Sasa basi uoe tu mtu rich. Mwenye atachukua loan.
Aya, mi niko na kitu ingine ya kusema.
Marry the rich for love.
But sasa unaona yeye aliendia for true love, alafu hiyo true love akachukua loan.
Wachana na love.
Marry the rich for love.
Akachukua loan alafu akaachwa.
Yes, thank you. Sasa kuna ingine.
Marry the rich for love.
People decide to do the way you're okay, you're just being a devil's advocate. We get it, because we are opposing you.
Yeah. Of course.
Yeah.
But talking about Jonito's situation, the normal routine of people pleasing and shit, to me that's people pleasing, I'm sorry.
Absolutely it is.
So people wanaachana hata before one year ishe. Washaachana.
Hata za attorney watu wachana.
After wamepiga kiwedding kia mamilioni huko. Na si mention names, but there's a certain creative couple that we did a massive ass wedding.
Hata proposal ile.
And I love them the way they are.
Yeah.
I don't have a problem the way they are also as individuals. But that girl said she regretted doing a very massive wedding to accommodate all those people, knowing how much money and how they had to downsize to live according to their lifestyle because they used all the money they had in their pockets to fund a wedding. They had to live a cheaper life.
Absolutely, that's dumb.
Ati mimi nikae hapa nijistress, nimetumia mamilioni kwa harusi na siishi kwa nyumba milioni.
Ati nasikia poa sina rent lakini mlikula biriani.
Are you sick? I would rather live in a 5 bedroom than please everybody else.
Tebu enda kwenu upike biriani huko.
Okay, so in short mnasema
Sio ujinga.
Wedding si investment.
See, at all.
Maisha yangu ndo investment.
It's a fucking liability.
Chali yangu ndo investment. Mtoto wangu ndo investment.
so we go the attorney's way basi.
Familia yetu ndo investment.
Come on.
Thank you.
Hey.
That's what I'm trying to say.
Si we go, sijakata.
Na economy ya Kasongo unaenda kufanyia, unaenda kukulisha watu mchele.
We go the attorney's way. We go the attorney's way. Kama wedding yako hauiti president wa Kenya,
Ai.
Wacha ikae.
to go the attorney's way.
Hata ningekuwa na pesa je haizi itwa. Kae kwao.
Okay, kuna watu wenye wanamuita ni watu wako na connections na gava.
Nani ana kwao? Sitaki connection zake.
Nasema
Na hata bado
Akae
sijasema wewe.
watu wamependana hivi vyote,
huko kwao.
Yeah.
lakini there is somebody who has also been affected. A retired Kenyan commercial pilot has filed a lawsuit, 4 lawsuits against his wife of 34 years. Mmesikia ni how many years?
34?
Alleging she secretly transferred and registered all their joint family properties and assets entirely under her name. You're a sharp girl.
Question. I have a question for that.
But ataenda lawsuit tu.
I have a question for that.
Yeah.
Anaweza recover hizo assets.
What was the reason? What was the reason for her to...
We don't know yet.
I don't know.
We don't know yet.
I'm very sure Kashungwa alikuwa
I don't know.
Ah, hapana.
mahali. It has to be someone else.
Wacha kuconclude hivyo. Huwezi conclude hivyo.
Aye, the man was just pollinating
Kwambia, this is a true
Mi
everywhere.
Kikuyu man.
najua venye Kikuyu ladies wao move.
Man's a pollinator.
Kikuyu ladies wenye wana move wanaweza hadi kuwa na kugreti hapo
But 34 years.
ni wa hii stuff ya kuosha vyombo inaitangwaje? Wire something. Inaitangwa?
Hiyo sponge ya kuosha vyombo. Silver.
Steel wire. I've seen ladies wanagratia wanaume wao steel wire. Mtu anakufanga tu pole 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 pole.
Wait, wait, anamwekea kwa chakula?
Yes. Women are evil, bruv.
I mean, kama hujampatia reason mbona kufanyia hivyo?
Bro, kuna watu wanataka, kuna watu nakupea ideas.
Na mna cook. Na cook.
Nimeanza kupea.
No, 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 mi wangu napenda.
So apparently kuna wasee hufanya hivi.
It's giving Jonas.
Joyce.
Wanajua saa tuseme unawa Kirags for example.
Mkikuyu.
Yes, hata ikuwe hata Mluya.
Bruh.
Let me give you anyone, hata Taita, tuseme tu anyone, yeah.
Okay, better.
Umeoa mse. Socialite. Umeoa mse. Tuseme unajua madem?
Mipus.
Okay, madem
Nimeolewa. Mimi ni msichana.
but unajua kwa nini kwa ile nini fulani nasemanga Fari weds.
Mwanaume ananioa, mimi naolewa.
Sina kuanga hivyo.
Of course my name has to be on top.
Yeah.
I have to be on top.
Pause. It's about how long you last, but story for another day.
Hey, hey, hey.
Sips drink.
Wa, huku tunaenda tu hivi.
Aya, cheki, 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 cheki.
Na shift gear.
Baya.
So ni ameoa boys fulani, si ndio?
Ameolewa.
Ameolewa. Mama wangu akikusikia anaweza kuweka kofi.
Ameolewa, sawa, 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 ameolewa na boys fulani.
Aha.
So akiolewa na boy, oh,
Boys fly ni kiraka.
Tuseme
sawa,
Kwa hii
tutumie kirags.
Kirags.
scenario, okay?
Aya, sawa, ameolewa na Kirags.
Aha.
So Fari anajua madem siku hizi wana move ni ka investment. This ni kama unaona venye wase uchukua, unaona venye wase uchukua education policy za insurance.
This is business.
Like 10 years ndio ina mature nini nini, 15 years una get your design.
Yeah.
Madem siku hizi wana move your design. Wanajua na marry Kirags akona potential atapata do nini nini.
Kwanza vile namuona.
Yes, after like
So he'll be a star.
He is a star.
5 to 6 years atakuwa nyota yake itakuwa inang'aa hivi.
Ai. Hata kwa ile hii tower inakwanga papa ile itangoje?
Una get that one.
UAP.
Old Mutual.
Yeah, Old Mutual.
Old Mutual.
Yeah.
Yes, UAP Old
Like with like a
It's not the same?
Mutual, it's the same.
quality thing.
Yeah.
Walijoin. So unajua after 5 to 6 years, oh boys, nyota yake itakuwa inang'aa vizuri.
Yeah.
Haya, si unajua hii ni education policy ya insurance.
Yeah.
Uh-huh.
After 10 years ndo unajua ina mature.
Mm-hmm.
So 8 to 10 years unaanza kugrate hiyo steel pole pole after ushapata, yes, pole pole tu unayamwekea kwa food.
Wire after wire after wire. Mm-hmm.
After maybe like 12 years
Inamuua slowly.
inamua slowly, anadedi. So sasa unajua uta accumulate hiyo wealth yote. Nilikuwa na cheki Twitter, stats say that most of the I've been to That golf club, but wase wanasema most of the Kiambu Women Golf Club
Kembo Kirigiti.
hiyo yenye nakwanga hapo.
Kirigiti.
Nimekuwa kwa hiyo golf club. So wanasema most of the women there wamepiga hiyo either hiyo stance ama wanachukua kabenten, wana make sure umepatana na yeye ndio umade uingie jela. Ndio ukishaingia jela si unajua usha madam.
Mambo unaweza mute hapo kwa hiyo golf club.
Yeah.
Siweke
Unaweza mute hapo. Hii golf club fulani. Wataensure umemado, as in watakutrigger. So lazima wataensure umemshika. Umeshika huo Ben 10. So that's one way, and the stilo is another way of dying slowly. So hapa ni investment ya 10 years, una struggle, unapiga smooches and everything, nini nini. Ukijua hapa sasa tuko 2026, 2036. Hapa naenda kuomoka vibaya sana, niko nacheza golf.
Millionaire.
Alafu unaona, yes, that's how they do it.
A a millionaire, millionaire.
Stats say that though.
Young money, yeah.
Even though madem say wana move. So siwezi instant yenye huu amefanyia pilot.
Yeah.
But sasa swali
It's the same thing.
But you imagine,
yangu ni moja though.
But unaona wase wa still wa. So okay, siku hizi maboys.
Hey bro, kwani rada na hiyo steel wire? Kwani umefanyiwa? Mumeona mse.
Ataki kuwa na stilo kwa nyumba yake.
How do you know? Aki walai. Atanunua Super Bright pekee.
So unasikia siku hizi how men manage
Super Bright. Tutafutieni sisi hatulishani steel wire.
Eh.
wanakula na mtoi.
Eh?
Hey.
Like siku hizi
Oh, eh.
Even me, back in the day, I used to steal money from my dad's pocket and give it to my mom.
So, but my question, I have a question though. Like, why is it a problem?
secret agent, you see?
Why is it a problem? Men have been killing women for so long.
Kuwa.
It has been something that has been going on. Sahi karibu ikuwe normal.
So now when we're doing it, it's oh.
So sahi nye mki, oh.
And you better not make this a reel because TikTok got to slander to death.
A guy.
Kwanza unajua ule rally driver kwanza, rally driver kwanza amekuwa free kwanza.
Asikieni story kwanza.
Na
Eh.
Nani?
venye aliwa ule that lady, the rally driver, nimesahau, alimuua.
I'm a walk out for that lady who killed the spouse.
Wait, wait, she did?
Yeah.
Amekuwa brav.
Everything was pointing out to her.
Brav.
Nothing was not pointing out to her.
But she was released off of not enough evidence.
Everything. Ganji ndo inabonga. Ganji ndo inabonga, buda.
Ganji bro. Just umse alijikataje mguu, alijidunga, kwani alijidunga dunga hivi aje?
Sasa labda alikuwa konga.
Oh.
Konga. Unajua nashindanga nimewambia mapiano ni mbaya.
Hadi wele. Kwanza 29th August mko hapa. Si labda ilikuwa hivyo.
Anyway.
You know, I'm like,
But that's crazy though. What?
Umse anafaa kuwa ndani, to be honest.
but let me say something.
But tuko kwa marriage, acha tusiende huko.
Huyu mwenye tunaongelelea, huyu mzae.
But
34 years of marriage, I mean anything?
Investment.
Nimekaa kufikiria 34 years.
This is, imagine
34 years hata mimi sikaribii 34, sistangu mkubwa karibii 34.
hata mi first born wetu ako 34.
34 is like that's
34 years is crazy. But I
Oh, so
3
only have one.
ni kama mnaachana mkiwa 60s.
decades. 3 decades.
I only have one question though.
Hiyo ni kama kuachana
Yeah.
For her to do that,
mkiwa 60s, 50s.
What happened?
what led to there?
We are yet to know. We are yet to know.
I'm very sure the man did some bullshit.
But 34 years.
But you know, recently,
34 years, 34 years labda hata pia wewe ulionja nje.
Yani mimi nijenge na wewe 34 years,
Hata wewe 34
alafu
alafu kuja
years.
ni mimi
upatie Gashungwa.
Hata labda wewe 34 years
nakuroga.
Ai.
ulikuwa na Ben 10.
Mimi nakuroga.
Wacha steel wire wewe.
Labda ulikuwa na Ben 10.
Ginny and Georgia shit.
Kwani si uangalie hii side ingine. Si labda
Thank you.
Ai.
pia ulikuwa na Ben 10.
Hata si no.
Ai, Ginny and
Name check. Yes. Yes.
Ati wewe kwanza.
Kwanza akona
I'll nail you one day to the wall.
Period.
hey.
Hey. Hey.
Kwanza akona madevu.
Unajua nafikiria 34 years of building something with somebody.
Ooh.
Not that ni squeezy in this
That's most of your life umekaa na mse.
that's that your life.
Imagine.
Umegrow, umelearn, umeregrow, ume outgrow.
Alafu unamtoka.
So ndo nafikiria sasa sahi in 2026, guys, because we're in 2026 approaching 2027.
Umemcheat, umekuacha kumcheat.
Do you guys believe that kuna kujenga kwa ndoa ama kila mtu akuja na vitu zake alafu muendeleze mambo yenyu? Do you build in marriage or do you guys believe in kila mtu akuja na vitu zake muendelee?
Either or. Either outcomes ni different. You never know the outcome.
Eh.
Unaweza kuja na pia na vitu zako na bado ufanyiwe, na bado muachane tu.
Na bado ufanyiwe ile kitu. Nobody's above the program.
But utaenda na vitu zako.
Yeah. You can't beat the system. Kama
Sonia amesema utaenda na vitu zako.
Kama umekuja na vitu zako.
sijakataa, but either way, si bado mtabuild tu.
Wacha sasa nikwambie mimi.
Sijakataa. Nasema, you have no.
Ati from 0 to 1.
You have two companies there.
Oh, more please.
You have two companies. He has two companies. Build. Mmeka that 4 years. One way or another, in those that 4 years, mtafikiria kuwa na something joint.
Shit will happen. Or oh, joints. Yeah.
Either Mtakuwa tu na
Yeah, for a project.
Itakuwa the fifth
company fulani.
For a
company.
Yeah, tuseme.
project, yeah.
So apparently saa kwa hiyo fifth project, yeah, maybe tuseme ndo nachangia mo. Alafu sasa umsafishe. For example, just an example.
See, now, I mean, kama kila mtu amekuja na kitu yake, prenup hapo ndo ina apply. Kila mtu atoke na kila kitu yake.
So prenup inafaa kuwa, tunafaa kunormalize prenup sahi in 2026.
Absolutely.
I think so too.
Absolutely. Absolutely.
Catch me dead saying that on camera.
Absolutely.
I think,
Eh?
Take it back.
Rewind.
I'm squandering my man's money. I am enjoying his money.
No. This is the thing. This is the thing. Kama umekuja na kitu na mimi nimekuja na kitu na tumekuwa one. Kila prenup hapo ina apply kabisa.
Tuseme kitu, tuongelele asset.
Asset.
Yes, in the assets, yes.
Assets.
See, yeah.
Like assets, assets.
Yeah.
No, okay.
Yeah.
Kama mimi nimekuja na zangu na umekuja na zako, hapo prenup ina apply completely. But doesn't negate the fact that you're the man of the house.
Yeah.
You're supposed to pay everything.
Hatujakataa, atafanya kila kitu.
You're supposed to do everything.
Hatujakataa.
Absolutely. Na kama ile time ina so acha niongee uncle.
Wacha afanye kila kitu. But wacha afanye kila kitu.
Ashakuwa triggered as a Kikuyu man.
But sasa ikishafika point yetu tuna have a joint thing, inafaa again contract law applies.
When it's the two of us. Yes.
So at the end of the day, it's just business. See, even the same thing.
It is love, it is love, but we're including business in it.
Ndo nasema it's the same same thing, sijakataa, but it's the same same thing.
Bro, there's something I had.
Tunaweza have a joint, sisi hivi watatu.
The way we have, let's use us as an example.
Yes. Tunaweza have some, mi niko na shughuli zangu, uko na shughuli zako, uko na shughuli zako.
But we have a joint account, all of us.
We have a joint account, tuna push project fulani, ikijipa, tuna divide by 3.
Yes.
Sisi ni mabeste, hakuna ati anything, it's a platonic friendship. No.
Yes.
Tutafanya word of mouth. Tuna joint word
No, I want a
No.
of mouth.
It's a
Oh.
contract.
contract, yeah. I think tuna follow by the rule, yeah.
Oh, all right. All right.
Platonic friendship, but ni contract divide by 3.
Based. Okay.
What's the difference between that? Na si ati uongeangi na Farisi, ati huwezi ongea na mimi about anything, ukiwa na any issues and everything, na your significant other. Kwa hiyo kwa
Marriage is an investment. Let me tell you something.
sijakataa.
We're not investing in one family, we're investing in two families. There's that side of him, there's this side of me.
And that's
We have three families over here.
That comes to get combined.
now.
So the three of us, that's why it's not easy to run a business with friends also.
We have three families over here.
Let me tell you the difference.
And it's not also easy to run a business with partners.
With partners.
Absolutely.
Yes. After that, I'd rather.
Because I've seen a lot of people who are left to hang out dry with their spouses because they contributed more.
Yeah.
But you contribute more financially. But who is holding it down kwa grao? Who is doing the marketing?
It might be your friend.
See, it's 50-50.
No,
And nasema it might be your
Wait,
kuna time.
friend pia.
in this scenario, am I in the, like, okay.
Aya, let's use us. Let's stop talking about even spouses. Let's talk
Yeah.
All right.
about us as friends.
Yeah.
We have a business going on, so no.
Uh-huh.
In one way or another, if I don't pull my weight, it will affect you.
Someone else will.
Absolutely.
And if he pulls his weight, he'll get irritated over me after some time.
And we don't.
Yeah.
Absolutely.
Because he's like, why am I pulling your weight? You're a human being. As much as you have things going on, also have things going on.
Absolutely.
He'll get tired.
True.
And when he gets tired, should I feel some type of way about it?
That's a humane thing, though.
No.
That's a humane thing.
Or should I accept it?
You should accept it because you're not pulling your weight. You should, that's
We are under contract.
Yeah.
accountability.
I know if I pull my weight as a group, if we pull our weight as a group, me individually peke yangu, kuna ganji na gain.
Yes.
Seme tumepull a brand.
Okay.
Yeah.
Tumesema tuna split 30 30 30. Just hypothetically, si ndio?
Yes.
Nisipo pull my weight, itakuwa ime withdraw. Is it okay for you guys to withdraw the amount of money you're giving me, my percentage?
Yes, itakuwa 25.
So it's okay.
Itakuwa 25.
Yes. And you should accept it.
Oh. Okay.
Sitakuwa saa 25. 30, 30, 30, 25.
Na sifai kufeel some type of way about it.
As in, could feel some type of way in maneno yako.
'Cause hadi wewe unajua reality. Unajua by the way.
Na nikikuja na mentality ya ai sina tunafanya.
Na, but unajua deep down unajua reality ya by the way sijakuwa nikifanya hii stuff as much as us wengine wamekuwa kidu.
Hebu Soni, hebu sema perspective yako.
I mean, like, inaweza kuwa, okay, hauna ganji yenye unaweza support, like venye si tuna support.
But there's a different ways of, yeah.
Na naweza ku hold down. But the same way nikiku hold down, so unajua lazima ureciprocate.
Yeah.
Lazima urudishe some type of way. Sitakuja nikwambie bedhe lazima urudishe hii na hii na hii amount. But
Kuna venye
Itakuja in other ways.
kuna venye, you understand? Juu hii ni friendship.
Yeah.
So I mean, ikishafika mahali ya kulipana, we accept 225 yako ama 20 bila kwa sababu at the end of the day pia ni business.
bila ku
Hatuwezi kuja tuangushe biashara kwa sababu kuna side moja
ama kuna
And
inalilia.
mapenzi.
you need to reward hard work.
Yeah. Yeah.
Unaona?
But after that sasa tunaweza ongea kando tuone saa venye tunaweza
Like moving forward, yes.
Move forward.
But unaona, for example, Soni ame pull the strings, amefanya everything, amepush hivi, amefanya nini. Hatuwezi sema ai si kwa contract inasema hivi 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 na hivi.
But I feel like she deserves more reward.
Exactly. So unaona, if you are logically thinking, this is the way, We started the business, let's keep it logic.
Yeah.
Mm.
Tusikue delusional ati hapana pia
The feelings.
But you guys are talking about logic.
mimi
But kuna kwanga na feelings.
Sa hiyo ndo shida.
Kuna kwanga, one, kuna kwanga na feelings na kuna kwanga na entitlement.
Inakuanga kila mahali.
Sa entitlement acha kwenu.
That's kila mahali.
Three, expectations.
Entitlement ni ya kwenu. Logic ni ya biashara.
Oh, by the way, Sonia ni address mimi tunaongelea hypothetically.
Oh, like, oh.
Tukujie.
Yeah, ndo nasema entitlement inakuja na huwezi kuwa entitled na uja put
Hey, please. Entitlement ni unaacha entitlement mtaa.
Na pull your weight.
in the work. Hata utafeel naweza address wase.
Oh no, hiyo ni audacious.
Yeah.
Exactly.
It's audacious.
Exactly.
So in a couple situation, now going back to marriage.
Absolutely.
Hey! Sasa, nyinyi mna believe, mnipatie tu yes or no. Mr. Keta mu expound.
Uh-huh.
Do you believe in building in marriage or do you believe tukuje aya, tuko kwa ndoa sisi watatu.
But it can happen both ways.
Shout out to Jonito, tuko kwa ndoa na Jonito by force.
Wewe.
He's the man of the house.
Man with the yins.
Juu ameketi hapo sahi. Yeah?
Nigga, please.
Niliwaambia?
Tuko na kiragu by the way bado. But sasa hypothetically speaking, tuko
Uh-huh.
Yeah.
kwa ndoa na Jonito, si ndio? So if I'm not like, what was I even asking at this point?
Mambo za marriage sasa.
Yes, kupull my way.
Umekuja na assets zako.
Sasa mimi tuko, Jonito is with two women.
Breadwinner. Okay.
Yeah.
Thank you.
Father Abraham.
Yeah, period, bruv.
Uh-huh.
Yeah.
You will be blessed.
Hello.
Jonito is the one who is facilitating the rent, facilitating
Everything.
Everything, everything.
Sema tu everything.
the house management.
Yeah.
We are building the house.
Yes.
Mm-hmm.
Sawa. Should we come with something to offer you? Because nowadays men ask you, what do you bring to the table? What una do?
Mm. Mm.
Kulikonga
What una do? Kama sisi madem, si tuna do. But you don't realize that how much your life is comfortable because of those two women in your life.
Mm.
Sasa
You don't need to worry about anything else apart from making money.
Mm-hmm.
Fari, pause kiasi tu. Sijui kama uliona reel fulani yenye sandwich Byron alikuwa ameuliza wase wa sandwich about 3 types of women.
Oh, yeah. Three women.
Kuna sijui sexually abusive na sijui anafanya nini, kuna mwenye ametulia haizi pika but anakupea peace of mind, kuna mwenye analeta akona do yake but fuck
Oh shit.
Doesn't give a fuck.
you all, doesn't give a fuck and everything.
Okay, three types of women.
Yeah.
Mm.
Uh-huh.
So as a man hold
Who would you want to settle with?
You are the man. Who would you
Hebu
mimi
want to settle with?
tuambie.
huu mwenye, so the third option was someone who's giving you a peace of mind and affirmations.
So umesema wa kwanza ni?
There was a sexually abusive one.
Second?
Huyu mwingine alikuwa anakuja
Kuna verbally abusive, sexually abusive, na huyu
Na ganji.
na affirmations.
mwingine wa affirmations.
Na kuna ganji hapo?
Aya ile ako na ganji.
Hao ile wako na ganji kapa. Yo sexually na verbally wako na ganji mbaya. Huyu mwingine broke ass.
Mwingine ni stay at home.
Affirmation ndo ana.
Huyo wako broke as fuck.
Yes. On my end, I'd prefer the affirmations. As a man, I need peace of mind.
Sasa acha nikuonyeshe sasa.
Hapo ndo mchezo wa karate unaanza.
Hapo ndio mchezo unatoka.
Sasa wacha nikuambie.
Affirm, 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 affirm.
Utakufa na ukiafa.
Confidence iende over the
Si
Ra!
roof.
Uachwe.
anakaa mtaani.
Aende apate type yake iko juu.
Acha nikwambie.
Sinamfungulia sasa huyu naweza mfungulia hata biashara azina ana kitu ya kudo.
But
So let me ask you a question as a man.
Acha
hatusemi kwa abusive.
Before I even dismiss everything you're saying, because I'm looking like I'm about to...
so burudi ile swali yako sasa after venye ulikuwa unasema sijui oh sijui unakuta.
In marriage, wewe ndo bwana yangu na Soni.
Aha.
Pause.
So peana hiyo example.
So, nimekuuliza.
Yeah.
Oh, with that context now.
With that context, yes.
So, me na Soni, let's say Soni is bringing affirmations to the table. Because she does speak life to people.
You're bringing.
I will verbally abuse you. And I have ganji. Who will you choose?
Yeah, si nishakwambia sasa.
Utachagua Soni.
Affirm.
Sawa. So, dai ganji yangu.
Affirm.
Juu niko na do yangu.
Aya. So, in short, you will invest in...
Yako na ganji kuliko, mind you. Oh.
Okay. So, in short, you will invest in Soni.
Acha na build.
You will invest in Soni
Sawa, foreman.
Yeah.
because she's giving you that peace of mind and she's making you feel good about you being a man. You are comfortable where you are and she's giving you that comfortability, the safe space.
Like you can grow and everything. Yeah.
You want to grow and she will give you that space of being whoever you want to flourish in. You will choose Soni.
Yeah. Yeah.
So will you invest in Soni?
Yeah.
You'll invest in her.
Yeah.
And will you want a split out of what Soni is making?
So
Or is it entirely up to Soni to do what Soni wants with her money?
it's an agreement that we have to come with. Kama ako sawa, we split.
So why do I need agreements and I'm giving you peace of mind?
Ndo nasema unajua sasa ini tumeingia kuinvest in biz inaweza kuwa ni vitu ingine.
Why are we negotiating?
Tunaweza sikiza, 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 sikiza.
Umeanza
Kuna kuinvest ya kumfungulia biz.
Yes, ukifungulia Soni biz, ana run, ganji inaingia ni mfuko ya Soni.
Ya ana run everything kila hiyo ni yake. Yes, ni ya, yeah.
Okay.
Acha run. Acha run kila kitu.
Asikutishe do.
Aya, tukisplit Uta run for my money.
Kwani tu
Amta split.
sio ni yako, sina nasema hiyo ni yako, simekufungulia.
I'm split. Hiyo ni yako.
We jua PNL venye inakam. Like handle your shit with the business.
Yeah. In short, hiyo ni
Yeah.
Yes.
yako.
I'm handling everything, but sasa imefika point yenye sasa hatuwezi kalishana anymore.
Si unaenda tu nayo.
My words are no
Ah!
Si anaenda tu nayo.
longer enough.
Say that on camera. Which one? Can
69. Aende tu nayo.
6'9", 6'9".
Aende tu nayo.
So mimi utanitupilia mbali because I'm not giving you that peace of mind in your head. Like,
Cause yeah, alafu unajua hata kuachana sikusumbuka. Unajua for a man it's all about peace of mind, maintaining his ego na akuwe na room ya kutalk his shit, yeah.
And respect.
So maintaining the ego is respect. So anaweza able to
Not really, but okay.
okay sawa.
Okay.
Comme si comme ça. Yeah.
No. Okay. What?
Is the fuck up?
What is people?
Amejaa.
Alafu
Kwenda huko.
Leo tunamgaslight mbaya.
unajua for man akipata hizo vitu tatu.
Eh.
Ai bro, unajua advantage ya man, you can start like anywhere. You can start life at 40, you can start life at 53, at 60.
I miss Vlad.
Like uko bora ego yako iko hard na uko na room for growth. Like uko na hiyo space ya growth. Hauko infiltrated na too many voices. Don't be Randy Orton in my mind.
Ha ha. Ha ha.
Pause.
Wow.
Ha ha.
Hey yo.
But boys mwenye hana hiyo nini voices mob, anaweza anzia anywhere. Hata anaweza kani hiyo ni biz yako tunaachana, hata mtaachana in good terms, imagine. Mwenye okay, mwenye ako na sound mind. Unajua sasa siku hizi kila mtu ako hivyo.
Kila mtu, kila mtu.
Kuna wase wako
No, kila mtu ako na mind.
But it's not sound.
wanaweza anza kudungana hapa mavisu mani.
Yeah.
Gonga.
Shit do happen. Alafu pia apparently pia mdem akiamua kuachwa pia women are so bad at rejections.
Yeah.
Yeah, so pia anaweza anza hapo kukutengeneza hapo hizo mambo za steel wire, akikupangia akisema oh, forgive me nini nini, kumbe ni ana revenge back in
Yeah, it is true. Pole
Forgive me
other ways.
pole.
Yeah, ama pia kudunge kama huo rally driver.
with some wires in your foot.
Shit happens, man.
Oh yeah.
But speaking,
But let me just say this. Like tumepeana scenarios.
Mtapata wanaume wadogo.
Tumepeana scenarios mob.
Nawaambia mpate boy Charles. Mtakasikia venye nakasikia, but anyway.
Umemaliza?
Hiyo shauri yako.
Haya.
Tumepeana scenarios mob sana, like in partnership, but kuna kitu moja tumesahau.
Billy Junior.
In marriage, these are two different people, yeah?
Yeah.
This is just someone you've met somewhere, you fell in love, angoa angoa
Individuals.
Yeah.
angoa, wazi.
Yeah.
Huyu mtu anakuja na familia yake. Huyu mtu anakuja na familia yake.
Yes.
Now, if you come from a toxic family, that marriage will not work.
Yeah.
No matter how much you both of you love each other, the voices from your family.
Yeah. And more so, let me even project. It comes from the guy's family. It never comes from the girl's family.
Why is it always the men though?
Hapo na differ. Hapo nayo na differ.
Come, let me, I can write my resume about it.
I've seen the hata mimi.
In a part where I am saying that not because I'm talking about my situation, but mimi vitu nimeona, aikamingi from, acha niseme ukweli, aikamingi kutoka.
Of course, yes. Yeah.
Si tuko in a marriage sisi tukiwa hivi. Haitawahi toka kwa mother-in-law.
Mimi nimeona kwingine.
Haitatoka kwa mama ya Soni.
Mimi nimeona kwingine.
Kuna kwanga Okay.
Ngoja kidogo, haitatoka kwa mama yangu.
Itatoka kwa father though.
Itatoka kwa mama yako.
Itatoka kwa father. We have seen, okay, acha nikupe example, acha nikupe
Sa awako.
Hawako present.
example.
Sasa.
Acha nikupe example.
Hypothetically speaking, ningekuwa hapa na Vlad, hata ningemgotea.
Acha nikupe example.
Jua ingekuwa na issue.
Tumeona example ya Mike Sonko venye alikuwa anafanya ule kijana fulani wa mtoi wake. Boy wa mtoi wake. We have seen anapigwa, anafanyiwa nini?
Yes. Oh, that, yeah.
Cause
But he was abusive. He was not man enough to provide his...
unajua acha nikushow, huo mtoi wa the lady alikuwa hadi ilikuwa inafika point.
Nimejama ninasema kuingiza mambo kwa hii conversation.
Ilikuwa inafika point ana protect her significant other cause venye anapigwa na parent, na
Chali yake.
Mzae.
mzae. Alafu unajua in father and daughter bond inahonga heavy.
Yeah.
He.
Mzae ataona sijui unafanyiwa nini, kuja home.
Heri yeye.
They protect you.
Amekufa, exactly. So, hizo ma standards and everything na nini, hizo ma pressure.
Yeah.
Atumefanyia mtoto wangu nini?
Unajua naweza mkujia bravo.
Ngoja.
Utashinda na mathreats hapa.
Ngoja, alafu
Acha nicheze GTA peke yangu.
Mbona ufanye hivyo to?
si ndoa pekee.
Ndo hata si mambo na ndoa, as in each and every time kama no, this is a toxic family you're speaking about, yeah? From the lady side. Utashinda umepewa hapo mathreat. Dad, unajua kwanza leo hii wiki tumekula sijui kamande na chapo.
I have to cry to my daddy. I have to cry to my dad.
Sorry.
Personally, I will cry to my dad.
Tumekuwa tukizoea kula nini nini nini, tunakula sijui kamande na chapo. Tumekula sijui kamande na chapo. Huyo boys atapigiwa. Unajua mtoto wangu kwanza hajazoea hizo zenye unampea, anahonga na mashida.
But hiyo ni 40-year-old dame, mbona ali marry down?
Siku marry down, kuna ups and downs, bro.
Hiyo ni down. Hiyo ni downwards. Hiyo ni bottom tier.
Kuna ups and downs.
Hiyo
Wow.
Mi sina shida na ups and downs because mi
ni
Kuna ups and downs.
najua kuna hata mimi mwenyewe nakuanga na ups and downs.
Last year mlikuwa mna travel Malaysia na Singapore, alafu maybe stuff si bila chali tu.
kwa bili ya nani? Kwa bili ya chali yangu.
Maybe hii wiki vitu zimekataa, deal imekataa.
Angekuwa financially smart, hatungekuwa na hizo downs mingi hivyo za mchele chapo kamande.
Na mimi nakupea example tu. Hii wiki ume struggle.
Sasa ndio nakwambia, at the end of the day, marry people who know how to use money and how to treat man.
We'll figure it out. We'll figure it out in the long run, but I don't have a problem with that. Mi nimewaambia. Kwa nini issue nakujanga kwa in-law ya the guy side?
Mi naijua from the daughters. So sijui from the guys.
Oh, Jay or Charlie.
So sina, in short, sina advocate.
Una get? So mi nimeona from friends.
Ah, Baba clat.
Yeah. Sana sana from my friends.
Interesting.
But as this is, well, I get the ups and downs.
Older friends.
That I agree.
It is in life, even as an individual.
But this is just the thing. If you get with a man who knows, who has financial literacy, the down will never be that down.
Yeah. True.
Kamande na chapo wiki moja si
No matter how down it is.
Si mbaya.
mbaya. Si mbaya.
Wiki mzima.
Hiyo ni elite meal.
Wiki, only a week. Na umekaa 34 years.
Siku mbili ama siku tatu.
Na umekaa 34 years in marriage.
That huyo anafaa kwa shazoea kula hiyo basi.
Wiki moja.
Sijui sasa ni.
Hata labda hujui kupika pizza ya homemade Sony.
Buda, buda.
Na anakupea ingredients.
Ni ngumu. But kwanza juzi, talking about that, nimeng'ang'ana kutengeneza naan bread.
Na anakubuyia kila kitu, yeah.
Ilitokea lakini vile niling'ang'ana nayo.
Unaona?
Ai, na
Next time I'm making exceptional naan bread. But
Sasa boys wako akijama asema, hii wiki tunakula ugali mayai.
atakula shauri yake.
Anasema nitakula ugali mayai juu umenipikia kitu ya upuzi.
I am an ugali holic. I'll eat it. Give me ugali over rice any day.
So unaona fare?
kanda hiyo unga none.
None your business.
Ai, Monday fail, Tuesday fail, Wednesday it will pass.
But also, whenever we're having these discussions, we base it on just marriage.
Yeah.
We are being hypothetical.
Yeah.
Also, us, we run a business.
Yeah.
Absolutely.
So we know what it entails to run a business because we are saying we are partners.
Your partners. We
Yeah.
Yes, we are not, we are not saying we are partners because we do this, yes, and we are still friends.
are literally we are. Not like relationship, but business partners.
It's a ship.
So saa zingine unakaanga chini, we get to a point where when you're using the marriage, it's more of also friendship, business partners, allies.
Yeah.
'Cause ni ngumu. Saa zingine watu wanakaanga chini wanasema, acha ni overcome hiyo part ya business, niingize feelings.
Absolutely.
Haitawahi work na feelings. Buda,
Nah.
I mean,
kukaa chini ku have a hard conversation with Sony, ku have a hard conversation with Jonito, ati wana have a hard conversation with me. It's not easy, but it's necessary.
feelings are acceptable, but don't base your feelings in business.
Thank you.
That's just
Don't make your decisions based on
Thank you.
it.
feelings.
Feelings, sitakataza kuwa na feelings. Feelings, but it's human. But it's like you should have kabizi.
Yeah. If you base your decisions on feelings, it won't.
Ata move forward.
Itakuwa long run.
Utaumia.
Yeah, it won't be a long run business.
Absolutely.
Ata move forward.
Absolutely.
You just be smart about your shit when you're moving
Absolutely.
Anyway, yeah.
forward with life.
Yeah.
As we're wrapping up. And tumejita nini?
Yeah.
Zoza 30K ama tumejita?
Yeah, those are 30.
Those at 30.
Zoza 30. Should we like, I think, guys, Aki, I'm telling you, you want to host a tournament very soon.
Tukifika 30K inafanya siaka.
Ma 1 2 1 2 ziki make sense. Sonia anaangusha siaka.
He?
Yeah. Shasema.
Alafu tunaingia 30K na tona inaanguka siaka.
Hiyo tona inaanguka siaka.
We want to do this. So you guys keep supporting us. Keep pushing numbers.
Yep.
Keep talking about us so that brand can notice us.
And we love the impact in the comments.
If you feel like there's something we've talked about that your parents needs to hear, send it.
You need, and also topics you'd want to be advocated for.
Yeah,
Send them.
We are very unfiltered.
comment. Comment down.
Absolutely,
We'll just
Yeah, comment.
absolutely.
research and talk about it. Also, thank you for the numbers. You've been asking about Vlad in the comment sections. He's coming back.
Yeah. I didn't even nimeona search by Vlad left those.
Ni maisha tu. Vlad leaving Zoza. Tufia kwa.
I will not accept that in this podcast.
That's our boy, bwana.
Make that an intro. I will not accept Vlad leaving this
That is our boy,
Yeah.
podcast.
bwana.
He's not left Zoza. He's just re-strategizing and another structure.
No. Yes, absolutely. Yeah.
Kama vile kijana wetu alikuwa ameenda kusoma, ni hivyo
Amekula tu pause. Yeah.
Pia yeye ameenda
tu.
Vitu zi happen.
kusomea maisha.
And he held it down sile sikuwa.
Yeah.
So
Exactly.
Absolutely.
yeah.
Absolutely.
So guys, thank you. Don't follow us.
We're still four.
Follow Zoza Sportscast.
Follow us as a Sportscast. Zoza ina come up like a crazy entity on its own.
Yeah, it's crazy.
It's actually feeding us very well.
Like crazy shit.
And also follow Zoza Podcast on TikTok, IG, Zoza Sportscast TikTok, IG, and Road to 30K.
Wink, wink.
Boom.
Thank you guys.
Cheers.
Buddha form.